Jambo la mwisho, Mheshimiwa Kalonzo, mimi yenyewe saa ingine huwa nakuhurumia sana. Unajua wewe na baba mlituchukua mimi wakati moja na huyu rafiki wangu wa Kitui anaitwa Mheshimiwa Enoch Wambua, mkasema kina Sifuna waende waongee na hii watu ya Kenya Kwanza ati wapunguze bei ya maisha irudi chini. Na sasa unajua mimi fuse yangu inakuanga fupi sana. Wakasema huyu Sifuna ni mbaya, huyu hawezi kuongea hii maneno, toeni yeye. Wakasema haya, kwa hii chama ya Azimio nani anakuanga na roho mzuri, ile roho rahisi anaweza kubembeleza hii watu waelewe, awaambie lugha ya kidiplomasia mpaka wasikie. Tukasema si Kalonzo wako hapa, huyu ni mwanadiplomasia. Haya Kalonzo, jaribu waambie hao watu maisha imeshinda wa Kenya. Sasa jana tumekuja kupokea ripoti kama wabunge, tunaambiwa hata Kalonzo na diplomasia yake na experience yake na upole yake na patience yake ameshindwa kuconvince watu wa Kenya Kwanza washukishe bei ya gharama ya maisha. Sasa nani mwingine amebaki? Nani amebaki? Kama Sifuna alishindwa, baba ameshindwa, Kalonzo amejaribu ameshindwa, sasa ni wananchi wenyewe wa deal na huyu mwanaume anaitwa Ruto, si ndio? Kwa hivyo baba, wewe waachilie hawa wananchi. Hawa wananchi wako na suluhu. Wako na suluhu. Sisi ndio tunawazuia. Mimi napata messages ya hao watu Embakasi kila siku. Wananiambia Sifuna, si tufunge barabara leo. Tufunge barabara leo. Nawaambia hapana, ngoja mpaka baba aseme. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Kalonzo, we have given it our best efforts. You have been unable to convince these brothers of ours. Wanasema serikali ni yao, wao ndio walichaguliwa, wako na manifesto ya bottom up, we cannot tell them anything. Lakini wananchi wanazidi kuumia.